Ipo imani ya kwamba kila mwisho wa mwaka unapofika, mabalaa, ajali na vifo vinazidi kuongezeka. Imani hii inazidi kuishi miongoni mwetu kwa sababu ya majanga ambayo hujitokeza kwa wingi katika siku hizo za mwisho wa mwaka. Huko Kenya, Afrika Mashariki, kuna hii ajali ambayo imetokea na kuacha simanzi kubwa miongoni mwa walioshuhudia na kuitazama video clip inayoonyesha tukio hilo. Katika tukio hilo ambalo inaonyesha basi likipinduka kwenye mto uitwao Mwingi, inaelezwa kuwa takriban watu 20 wamefariki, 10 wameokolewa. Video hii inayoonekana ilianza kuonekana kwa mara ya kwanza na gazeti la The Star nchini Kenya siku ya Jumamosi. Katika video hiyo, dereva anaonekana akiliongoza basi hilo lipite kwenye daraja ambalo lilifurika maji na alionekana akifuata mwongozo wa wenyeji wa eneo hilo. Hata hivyo, bahati mbaya sana, gari hilo linaonekana likihangaika kusogeza magurudumu yake yaendelee na safari, wakati mawimbi ya maji yakionyesha ukali wake na kulisogeza gari hilo mtoni. Gazeti jingine la The Standard liliripoti kuwa basi hilo lilikuwa na abiria takriban 30 na ajali hiyo imetokea saa 11 asubuhi katika kijiji cha Ngune katika eneo la Mwingi ya Kati. Taarifa iliyotolewa na polisi imeeleza kuwa ndani ya basi hilo kulikuwa na waumini wa kanisa Katoliki la huko Mwingi na walikuwa wakielekea kwenye harusi ya mwenzao. Maskini harusi ikageuka msiba na tanzia inayosisimua. Ukiwa na moyo mdogo unaweza kulia ukiitazama video hiyo ambayo inaonyesha baadhi ya abiria wakiinua mikono yao kupitia dirishani na kupiga kelele za huzuni na taharuki. Hata hivyo, sauti zao hazikuwa na uwezo wa kuzuia basi hilo lisizame. Badala yake liliendelea kuzama taratibu kuelekea mtoni. Katika nyakati za huzuni na msiba unaotokana na ajali, huwa inakuwa ngumu kuanza kutafakari wa kulaumiwa kwa sababu ya msemo wa Waswahili waliosema ajali haina kinga. Lakini hata hivyo bado kuna maswali mengi magumu ambayo naweza kujiuliza kufuatia tukio hilo. Ilikuwaje dereva akaweka kando utaalamu wake na kufuata maelekezo ya wakazi? Au ndio tuamini kwamba saa ikifika macho na masikio hayaoni wala kusikia na akili pia inagota kufikiri? Jambo jingine la kufikirisha ni hili la mchukua video klipu. Hivi kwa nini alivutiwa na tukio hili tangu mwanzo? Au na yeye aliona wazi kuwa lile sio jambo la kawaida, lakini hakusema, badala yake akataka kuona anguko au mafanikio. Ni desturi ya watu wengi wa sasa kuacha muda utoe majibu, jambo ambalo linatugharimu, maana wakati mwingine tuna nafasi ya kuamua majibu tuyatakayo ya huo muda, lakini kwa vile tuna uvivu mwingi tunajiandaa tuna majibu yoyote. Na pia wakazi wa eneo lile ina maana hawakuhisi hatari kabla ya kushawishika kuongoza basi liendelee na safari. Maswali yote yanakuwa ni magumu sana kuyajibu kwa upeo wetu wa kibinadamu, maana huenda ilishapangwa na aliyetuamuru tuishi, hivyo kusingetokea utashi wowote wa kibinadamu ungeweza kuzuia. Hivyo tushukuru kwa yote na kuwaombea ndugu zetu walionusurika warudi kwenye hali ya kawaida, na waliotangulia mbele za Mungu wawe na makazi yaliyo bora. Na sisi wengine tukesheni tukisali, maana ya kwetu hatuyajui ni yapi na yatatufika saa ngapi. Kama bado haujasubscribe channel yetu, basi ni kusii usubscribe, lakini pia comment, share pamoja na kubofya kengele ili usipitwe na video zetu. Mimi naitwa Omar Zongo. Amen.
Ni tofauti na lori. You can't. Na nimeambia huyu jamaa, nikwambia basi itasombwa. Look, within seconds. It's gone. Na huyu jamaa aka insist inaweza enda. You can't. Basi ni tofauti sana na lori.
Sasa hiyo ameua watu bure.
Hiyo ni watu wanakunywa maji hapo ndani.
Kwanza yule mama ameangukiwa na hiyo basi.
Yes. What do people want? Those are dead people now. No, but you see the problem, kuna watoto.